Mbunge wa viti maalum Ritta Kabati amesema ipo haja kwa serikali kutoa kipaumbele katika ujenzi wa barabara za kiuchumi zilizopo katika wilaya, kwani zinachangia kwa kiasi kikubwa kusukuma gurudumu la maendeleo. Mbunge Kabati amesema haya leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa mwaka wa fedha 2017/18.
Labda uwepo upembuzi yakinifu katika miradi ya barabara zetu kwamba zile za kiuchumi ziweze kupewa kipaumbele, kwa sababu tumekuwa na barabara nyingi za kiuchumi katika halmashauri zetu ambazo zinakuwa hazijengwi kwa kiwango cha lami. Ubovu huu wa barabara hasa vijijini kunasababisha hata vifo vya kina mama na watoto. Unaona kina mama wanakuwa hawafikiwi kwa sababu ya miundombinu ambayo ipo katika barabara zetu zilizoko vijijini, hasa wakati wa mvua unaona kina mama wengi hawafikiwi. Kwa hiyo mimi niombe hizi barabara zipewe kipaumbele ili kupunguza pia vifo vya kina mama na watoto katika vijiji vyetu.
Aidha, amesema kuna viwanja vya ndege ambavyo havina hati miliki, akaomba mchakato wa kutafuta hati uzingatiwe.
Kuna viwanja vingi sana havina hati ya umiliki, kikiwepo hiki cha Iringa. Kwa hiyo sasa itengeneze hati ili wananchi wasiendelee kuvamia katika hivi viwanja vyetu.
Kuhusu ujenzi wa barabara ya kuelekea mbuga ya wanyama ya Ruaha na barabara zingine za mkoa wa Iringa, Mbunge Kabati anaeleza.
Japokuwa wametenga pesa, lakini sasa ujenzi ufanyike, kwa sababu kutenga pesa ni kitu kingine na kuanza ujenzi ni kitu kingine. Lakini tunazo barabara za kiuchumi kama barabara ya Mafinga, Mgololo, Kinyanambo, Isalavanu, Sadani mpaka Lujewa, kuna ya Kiponzelo, Wasa, kuna barabara ile ya Kilolo mpaka Iringa mjini. Tunaomba serikali yetu izipe kipaumbele kwa sababu uchumi wa mkoa wetu unazitegemea sana hizi barabara ambazo ziko katika wilaya hizo nilizozitaja.
Na hapa akatumia muda wake kuwazungumzia watu wenye ulemavu.
Sisi wote hapa ndani ni walemavu watarajiwa. Lakini nilipoongea na watu wenye ulemavu katika mkoa wangu wa Iringa, yapo mambo ambayo wanalalamikia, hasa miundombinu katika magari. Unaona kwamba watu wenye ulemavu wengi bado serikali haijawaangalia. Watu wanakuwa na baiskeli lakini hawezi kupandisha kwenye gari kwa sababu hakuna miundombinu inayoruhusu mtu mwenye ulemavu kuweka baiskeli yake kwenye gari lolote. Lakini vile vile majengo yetu bado sio rafiki sana na watu wenye ulemavu, kiasi kwamba inasababisha hawa watu wenye ulemavu kosa hata huduma nyingine. Utakuta mama mwenye ulemavu ni mjamzito anashindwa kupandisha ngazi kwenda kumwona daktari. Kwa hiyo mimi ningeomba sheria iwepo ili watu wenye ulemavu pia wazingatiwe wakati wanajenga haya majengo yote, yakiwepo hata majengo ya shule zetu.